Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Na leo ndugu zangu watazamaji wapendwa, tutakuwa na mwingine katika wale wanaopendwa na Mwenyezi Mungu, na huenda vile vile ikawa huyu ni wa mwisho katika wale tutakaowazungumzia wanaopendwa na Mwenyezi Mungu kutoka katika hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu itakachobaki ni kueleza kwa ujumla wale wanaopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala na vipi tutaweza na sisi kujitahidi ili kuwa ni miongoni mwao. Leo tutakuwa na hadith ambayo imepokelewa na Imamu Muslim alayhi rahmatullah. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake, alipokuwa na bwana mmoja anaitwa Al-Ashaj Abdul Qais. Walikuja ni wafud, na ni mtu mkubwa katika kabila lake, ni mtu mwenye sharaf, ni mtu mwenye cheo. Basi alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtazama, kisha akamwambia, ewe bwana fulani, huyu bwana Al-Ashaj Abdul Qais, inna fika khaslatain yuhibbuhum Allah, una tabia mbili Mwenyezi Mungu azipenda hizo tabia. Kisha Mtume akamtajia akamwambia, al-hilm wal-ana, upole na utaratibu. Al-hilmu, nikienda katika kamus ya Kiarabu kutafuta neno hilm hasa maana yake nini? Ni mtu kuwa mvumilivu na kutokuwa mwepesi wa kureact au kuchukua hatua. Ni mtu anayependa kutumia akili na busara wakati anapotaka kutoa hukumu yake. Wal ana ni kwa maana moja, kwa sababu hata ukienda katika kamus alhilm wanasema maanahu al-ana. Al-ana manake ni kuwa mtu mtaratibu na huna haraka kwenye kuyafanya mambo yako. Kwa kweli sifa hizi mbili ni sifa nzuri, na ukiangalia matatizo ya jamii kama Waislamu tunavyoishi leo, basi kukosekaniwa kwa sifa hizi mbili kumeharibu mambo mengi. Tazama maisha ya watu wanavyoishi leo, ya mke na mume. Tafuta sababu ya mtengano ulio baina ya mke na mume. Waliachana, wakabaki watoto wametaharika, yani mbali mbali, dhiki upande huu, dhiki upande ule. Tafuta sababu nini, utapata sifa mbili hizi hazikutumika, yani upole, utaratibu, kuwa na uvumilivu, kuwa na subra, kutumia akili na busara kabla hujatoa hukumu. Sikwambii tu ni nyumba moja, yani familia, bali nenda hata katika jamii, nenda hata katika dual, nenda hata katika nchi kubwa kubwa, utapata sababu kubwa ya ugomvi ambao leo umeenea na umezorotesha jamii yetu. Utapata sababu kubwa ni kwamba watu wamekosa tabia kama hizi. Sasa ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia huyu bwana una tabia mbili ambazo Mwenyezi Mungu azipenda, ni kwamba yoyote mwenye kujipamba na tabia kama hizi bila shaka atapendwa na Allah. Na siri kubwa iliyo katika tabia hizi mbili ni kwamba yeye Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kasifika na tabia hizi. Mwenyezi Mungu kasifika mwenyewe katika majina yake matakatifu na sifa zake zilizokuwa njema, ni kwamba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Halim. Angalia katika Suratul Baqara aya 23, Mwenyezi Mungu asema wa'lamu anna Allaha ghafurun halim, jueni ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na ni mpole. Ni mpole kuwa Mwenyezi Mungu hachukui hatua kwa kuona madhambi ya waja wake. Na lau Mwenyezi Mungu asingekuwa na sifa hii, akawa ni mtu mara moja anataka kupatiliza, asingebaki hata kuku katika hii ardhi. Lakini Mwenyezi Mungu watu humuasi makundi kwa makundi, wakakusanyika watu katika maasi usiku na mchana, lakini Mwenyezi Mungu ni mpole, ni mwingi wa kusubiri, ni mvumilivu, ni halim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye busara na hikma, na anayachukulia mambo kwa upole, wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapatilizi waja wake. Vile vile katika Suratul Baqara aya 263 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wallahu ghaniyun halim, Mwenyezi Mungu ni tajiri, amejitosheleza na ni halim. Maana kuwa amejitosheleza, Mungu hashindwi na jambo anapotaka kulifanya jambo lake, hata kwa kuliambia kuwa na linakuwa. Lakini Allah anaweza kuacha kijiji kizima kikashirikiana kwenye maasi na wakafanya kila aina ya dhambi, pamoja na utajiri wake na ujabari wake na nguvu zake. Maadhalika Mwenyezi Mungu anawaachia wala hawapatilizi. Kwa nini? Liannahu halim, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni halim. Hivyo basi na mwanadamu katika maisha yake kwenye kuamiliana na watu, akijipamba na sifa hii ya hilmu na ana, Yani kuwa mtaratibu na kuwa mpole na kuwa mvumilivu na unakuwa ni mwenye subra na hikma na busara kwenye kuamiliana na watu, anatumia akili yake. Huyu vile vile atapata mapenzi ya Allah kwa sababu amejifananisha na sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengi watashangaa, kwani twafaa kujifananisha na sifa ya Mungu? Mwenyezi Mungu sifa zake ziko peke yake na majina yake ni yake peke yake, lakini kuna baadhi ya sifa ambazo wameshirikiana Mungu na hata wanadamu, wala hilo sikosa, lakini si sifa zote. Huwezi ukamuita mwanadamu Ar-Rahman. Ar-Rahman ni sifa yake jalla jalalu ya kipekee, lakini Al-Halim, Ar-Rauf, sifa kama hizi hupatikaniwa kwa mwanadamu, na hata mtume wetu amesifiwa na sifa kama hiyo alipomwambia Raufur Rahim, yani kwamba Mtume Muhammad vile vile ni Rauf na Rahim, na haya vile vile ni majina ya Allah na sifa zake Allah jalla jalaluhu. Ndugu zangu, tujipambe na sifa kama hii ili na sisi tupate mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.